Naam, suala jingine linasema kuna mama kajifungua kwa operesheni mara tatu. Hii ya tatu mtoto alipofika umri wa miezi 7 akapata ujauzito, madaktari wakamwambia endapo ataendeshwa tena operation basi maisha yake yapo hatarini. Ili kuokoa maisha yake, kile kiumbe kitolewe ili mama aendelee kubakia na kulea wale watoto wengine. Swali ni kwamba je, inafaa kisheria kuuliwa kile kiumbe kilichomo tumboni ili kuokoa maisha ya mama? Jawabu ni kwamba haifai kabisa, yani kuitoa mimba isipokuwa katika hali ya kuhatarisha, isipokuwa katika hali ya kwamba inahatarisha maisha ya mama. Kwa hivyo ikiwa madaktari ni waaminifu na wamethibitisha kwamba maisha ya mama yatakuwa hatarini ikiwa mimba itaachiwa, basi katika hali kama hii bila shaka ni hali inayoruhusiwa kwa mujibu wa wenye elimu kutolewa mimba kwa ajili ya kuyahifadhi maisha ya mama, kwa sababu mama ndiyo msingi, ndiyo shina, wakati kiumbe kilichomo tumboni mwake ni tawi. Kwa hivyo kinachohifadhiwa ni shina, na hapa inakuwa ni ule msingi wa kwamba tunafanya madhara madogo kwa kuepuka madhara makubwa. Kwa hivyo katika hali kama hii ya dharura ni kubwa ya kwamba mama maisha yake yanaweza kuhatarika ikiwa mimba itaachwa tumboni mwake, basi wenye ilmu wanasema inaruhusiwa kutolewa ile mimba kwa ajili ya kuhifadhi maisha ya mama. Wallahu a'lam.